Wafanyakazi wa mgodi wa Acacia Bulyanhulu uliopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga mwishoni mwa wiki walifanya sherehe ya kuagana na meneja mkuu wa mgodi huo Bwana Graham Crew kufuatia zoezi la kupunguza baadhi ya wafanyakazi ili kukabiliana na upungufu wa fedha unaokabili mgodi huo kutokana na kuzuiwa kwa usafirishaji wa makinikia. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, meneja mkuu wa mgodi wa Bulyanhulu amesema mgodi huo umeamua kusitisha kabisa shughuli za uchimbaji chini ya ardhi na pia shughuli za kuzalisha makinikia hadi hapo mazungumzo kati ya Barrick na serikali yatakapokamilika. Hali kadhalika, katika kikao cha uongozi wa mgodi wa Acacia, meneja mkuu wa mahusiano ya Acacia Bwana Asa Mwaipopo amesema licha ya kupunguza shughuli za uzalishaji, mgodi utaendelea kulipa kodi stahiki kwa serikali zinazotokana na uzalishaji mdogo utakaoendelea kwenye marudio ya kifusi hapo mgodini, pamoja na kodi zingine za mrahaba na nyinginezo. Mgodi pia unatarajia kwamba kwa sasa kiwango cha kodi ya ushuru wa huduma kitakuwa milioni 176 kwa mwaka kwenye halmashauri ya Msalala ya Shinyanga na shilingi milioni 87 kwenye halmashauri ya Nyang'hwale mkoani Geita.
Tumefanya kazi kubwa kwanza ya kuandaa, pia tumewapa mafunzo mbalimbali ya namna ya kuishi maisha mbadala tofauti na yale waliokuwa nayo ya ajira, kuandaa kimawazo, kisaikolojia na wengine kuwasaidia hata kwa huduma ya counseling, ya ushauri na saha. Wamepata mafunzo ya kuanzisha miradi mbalimbali, ujasiriamali.
Akisoma risala kwa niaba ya wafanyakazi wa mgodi huo, mwakilishi wa vyama vya wafanyakazi Kazimiri Rubigisa akabainisha madhara ya kufungwa kwa mgodi huo, huku msemaji wa mgodi wa Buzwagi akisema na wao wamekaribia kufunga vilago na kuwataka wafanyakazi wa mgodi huo kujiandaa kisaikolojia.
Familia zetu na wale wanaotutegemea kuathirika kiuchumi, kielimu, afya, hata kisaikolojia pia.
Buzwagi tuna zoezi kama hili ambalo limetokea sasa hivi. Life of mine ya Buzwagi inaisha Disemba. Upande wa mine wataanza kuondoka.
Kutoka katika sherehe hii ya kuaga wafanyakazi wa Bulyanhulu, Victor Barieti wa Channel 10.